Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Maimartha ameweza kufukua makaburi ambayo wengi walikuwa wameshaanza kuyasahau. Sasa kinachotokea ni mke wa MC Pilipili inasemekana kwamba yupo kwenye huba zito, au sio? Na kimsingi katika hili huba zito inaelezwa kwamba huyu ambaye alikuwa ni mke wa marehemu MC Pilipili ana mahusiano na jamaa kwa jina la Mr. Code. Sasa hii taarifa imeweza kuwashangaza watu wengi na kuwashtua wengi, ambapo tunaona Maimartha ameweza kumpigia huyo jamaa anaenda kwa jina la Mr. Code kwenye mitandao ya kijamii, ambapo inadaiwa yuko kwenye penzi zito na Cute Mena. Cute Mena huyu ndiye alikuwa mke wa MC Pilipili, ambapo inaelezwa kwamba sasa hivi Cute Mena pamoja na Mr. Code wapo katika huba zito. Yani inaelezwa kwamba baada tu ya jamaa kukata moto, nazungumzia MC Pilipili kufariki, inaelezwa kwamba huyu jamaa alikuwa na mahusiano na huyu Cute Mena, ambapo inaelezwa kwamba Mr. Code ndiye ana mahusiano na Cute Mena hata kabla ya MC Pilipili kufariki. Sasa ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba huyu jamaa inakuwaje, au sio? Inakuwaje kwamba ana mahusiano na huyu Cute Mena, au sio? Sasa Maimartha akaweza kumpigia simu Mr. Code na kumwambia kwamba inasemekana kwamba una mahusiano na Cute Mena, au sio? Huyu jamaa anajihusisha na mambo ya nguo, au sio? Ambapo majina yake ni Emmanuel Samson, ambapo inasemekana kwamba amekasirishwa sana na mahojiano ama hizo taarifa zinazomuhusu kuwa yeye na Cute Mena. Sasa katika hiyo simu tunaona kwa ujasiri mkubwa ambapo tumeona wa Maimartha kwanza kupiga simu kwa huyu jamaa na kumuuliza yanayoendelea. Kwanza kabisa alianza kwa salamu na pia akamuuliza kuhusiana na swala zima la kuwa na mahusiano na Cute Mena. Jamaa huyo alikata simu na hakutaka mazungumzo kabisa, kitu ambacho inaelezwa kabisa jamaa huyu hakutaka mambo mengine yaendelee, au sio? Sasa ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba kuna asili nzito ambazo zimeweza kufichuka kuhusiana na huyu jamaa kuwa na mahusiano na Cute Mena. Sasa baada ya ishu ya simu ya Maimartha kumpigia Mr. Code kuhusiana na mahusiano yake na Cute Mena ambaye alikuwa ni mke wa marehemu MC Pilipili, tunaona caption aliandika hivi kwamba mkeni mrembo wetu Cute Mena yupo ndani ya penzi zito na mshona suti. Ehe, huyo mshona suti anaitwa Emmanuel Samson almaarufu Mr. Code. Wote wamezungumza, au sio? Kwa hiyo mambo ni kwa ushahidi. Sasa baada ya simu hiyo watu wakaja hapa, mmoja akisema niachie classmate wangu Ima box 2 Songea boys, mimi nikiwa Songea girls. Mwingine anasema Mai ndo nani, Cute Mena ndo nani, I just want to know mnaendeleaje? Kwa hiyo tunaona alikuwa anataka kujua tu kwamba wanaendeleaje, au sio, kuhusiana na mahusiano yao. Lakini mwingine akasema ila Mai anavyoongea vizuri, I just want to know mnaendeleaje. Mai waache wanajua umeshaijua. Kwa sababu watu wengi walikuwa wafahamu kwamba huyu Cute Mena anatoka na nani, na tunajua baada ya lile sakata la MC Pilipili kutokea pale tunaona watu wengi wataka kujua kwamba who is behind the scene, ni nani ambaye yuko nyuma ya pazia. Mmoja akasema kwamba sema nini ujue mkaka Nelson Balao atapata watoto wazuri sana. Cute Mena ndo nani? Ila Mai umefokewa. Yani jamaa alifoka kweli kweli. Mwingine akasema kumekucha, Msukuma akakutana na Maimartha, au sio? Ila wakaka wa mwingine akasema kwamba mwacheni huyu binti bado mdogo na yeye afurahie maisha yake, au sio? Atakuwa ndio alimuoa ili apate uhuru huyu jamaa yake, yani kisa penzi, kwani alikuwa hamudu. Mwingine akasema kwamba hapana, hizi taarifa nyingine niziache. Mwingine akasema Mai mwache aendelee. Mwingine akasema kwamba ila anaonyesha anawapenda wakina Emmanuel au sio? Kwa sababu tunaona yule MC Pilipili alikuwa anaitwa Emmanuel na huyu jamani kwa jina la Emmanuel, au sio?
Sisi waambie, ila huyu shangazi yuko Mai apewe ulinzi. Maana yake Maimartha apewe ulinzi. Mwingine sema ni aibu mwanamke wa Kitanzania kukosa. Haya, mwingine sasa mwingine akaandika Mai upigwe. Mwingine anasema hebu mwache binti wa watu kuwa na mtu wala sio tatizo, ni binti mdogo anahitaji faraja pia. Wanakuaga wakali hao au sio? Mwingine akasema kwamba kitu kiboko waambia saizi mnatoa. Mwingine akasema wengine tumefunga, nilichogundua Philomena anapenda majina ya Ima au sio? Anapenda majina ya Emmanuel. Mwingine sema kwamba mchawi kakamatwa au sio? Mwingine anasema tu kwa kuwa ni kazi ulizoea, mimi nimeona aibu ulivyopaushwa na huyo mkaka, hata nisingeposti au sio? Ila Mai hapana, kama alichambwa na mituzi mizito na Harmonize na aliposti, itakuwa huyo Bisho kumuita mchawi. Maana Mai aliitwa mchawi, yani kuitwa mchawi ni kitu ambacho kimemfanya Maimartha aendelee tu na kazi yake. Mmoja akasema kwamba alichambwa na Hamo na nukuu maneno ya Baba Paula. Mwingine akasema kwamba ile majina Emmanuel. Mwingine akasema watu wa TikTok tunacheka, unabaya yupo huru sasa, nao hakuna kujibanabana tena kama zamani. Manake hakuna kujibanabana sasa hivi. Ehe, mwingine akaja hapa akasema kwamba Mai ndo nini? Habari kutoka kwa K2. Mwingine anasema shemeji mkali, ila Mai ka yani anatoa umbea taratibu, hajapaniki wala nini. Ka ningepewa mwanao wa hivi yuko zamani ninge mkorogea uji mzuri wa pilipili akinywa aishirie usingizini, au sio? Au sasa kitu kama hicho. Baada ya maswali ya Maimartha kumuuliza huyu jamaa, jamaa amejibu kwa hasira sana na kiukweli amekata simu na hakutaka tena mwendelezo wa hayo maswali. Sasa kingine ni kwamba watu wanataka kujua kwamba kwa upande wa pili Cute Mena amejibu nini kuhusiana na swala zima la kuwa na mahusiano na huyu jamaa mshona suti anaenda kwa jina la Emmanuel Samson, au sio? Na wengi wanataka kujua kwamba je, imekuwaje kuwaje sasa hivi ana mtu mwingine, wakati tu juzi tu tuliona MC Pilipili alifariki na yeye tunaona ameingia kwenye mahusiano mengine ghafla, hata mwaka bado. Kuna jamaa mmoja ameandika ilibidi ipite hata mwaka mzima basi. Sasa inaona mambo yamekuwa ni hatari, na kimsingi Maimartha ameyakoroga na watu wamejua kwamba Cute Mena sasa hivi ana mahusiano na mshikaji mmoja hivi anaenda kwa jina la Emmanuel Samson. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.